Naam. Usiyeshukuru kwa kidogo basi huwezi kushukuru kwa kikubwa. Na mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo nimepata kuyafahamu na elimu hii ambayo imejaa katika mwili wangu. Ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, niite King of Tree Tanzania, niite Kapilima Wizadi, mtoto wa Kindwewe from Murang'a. Na leo nimekuja na mwendelezo wa masomo yetu katika mwendelezo wa fahamu miti tiba asili ndani ya maisha yetu. Kumbuka kabisa kunifollow Instagram, basi Khalid Kapilima au Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi ndio utanipata kule. Lakini Facebook utanipata kama Khalid Kapilima, siri ya mitishamba na Dr. Kapilima au maarifa yangu ndiyo kurasa. Lakini moja kwa moja ukienda Twitter utanipata Kapilima Wizadi. Telegram imo pamoja na WhatsApp utanipata kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini pia unaweza ukanipata kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Huu mti tunaouona hapa unaitwa mcheka. Unaitwa mcheka. Mcheka una kazi nyingi sana. Kama unavyoitwa mcheka, kazi yake ni kucheka. Unaweza ukashangaa kama ni dokta, kama ni mtabibu. Miti ya micheka ipo mingi sana. Kuna mcheka mwekundu, kuna mcheka mweupe. Sasa huu ni mcheka wa pwani, lakini kuna mcheka wa bara. Yote nafanya kazi vizuri kabisa. Sasa leo mimi nitakuleteeni somo linalohusiana na mti huu wa mcheka, jinsi unavyoweza kufanya kazi katika tiba. Mcheka siku zote unaingia katika mapenzi, katika mvuto na kadhalika. Lakini pia sasa siri ambayo nakupa mimi, mcheka unaweza ukamtengenezea mtu mbaya na mtaani kote akawa anachekwa kama vile unavyoitwa mchekwa. Lakini mimi sitaki niende huko, nitakufundisha jinsi ya kutumia kwenye mvuto huu mcheka. Utakwenda na mchele wako, utakwenda kumwaga kwenye mti wa mcheka, utawasha hudi. Mcheka wewe unachekwa na watu, unacheka na watu. Mcheka wewe ni cheka. Mimi nataka nikachekewe na watu, nataka nikafurahiwe na watu. Utachukua majani yake, maua na mizizi, utakuja kuponda ponda, utaweka kwenye ndoo. Ndoo mule utaweka sukari, utaweka na chumvi, utaweka na urezi, utaweka na ufuta. Utakuwa unachota hayo maji, unaoga kila jua linapochomoka. Sema jua unachomoka unaangaza, na mimi nikang'ae, nikawe na nuru katika mvuto mbele ya watu. Cheka nikachekewe na kila mtu. Chumvi wewe unapendwa na kila mtu, sukari wewe unapendwa na kila mtu. Basi utakuwa unaoga kila siku at least kwa muda wa siku 5, 6, 7, basi inakuwa inapendeza. Utakuwa na mvuto, utakuwa na muonekano mbele za watu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Hiyo ndiyo elimu ambayo nilikuwa nataka niwape, dawa kuhusu mcheka. Lakini mti wake ukiwa unautafuna tafuna, utapokuwa unaongea jambo lako, watu watakuwa wanakufurahia. Kama upo mkoani na unahitaji kupata huduma zetu, basi dawa utatumiwa. Kama upo nje ya nchi, dawa utatumiwa. Lakini una shida yoyote unayohitaji kuhusu tiba, uliokopo Gongo la Mboto, basi fika mwisho wa rami. Uliokopo Dar es Salaam, fika Gongo la Mboto mwisho wa rami. Uliyekuwepo mkoani, basi mimi napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho wa rami. Uliokuwepo nje ya nchi, napatikana Tanzania Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho wa rami. Kwa mambo mengi ushauri wa tiba, basi unaweza kanitafuta kawaida WhatsApp, lakini tukaweza kuongea ya hapa na ya pale kuhusu mambo ya tiba. Lakini unataka kujiunga katika magrupu yangu, basi tuma ujumbe niunge, ambalo lipo grupu la bure na grupu la kulipia shilingi 5,000, lakini lipo na grupu la bure. Grupu la kulipia utakuwa unauliza maswali na utakuwa unajibiwa kwa uwazi kabisa, lakini grupu la bure kule mpaka nitapoamua mwenyewe kutoa masomo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ananidai. Karibuni sana kwa mwendelezo wa masomo, na kama mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Fikisha ujumbe kwa watu wengi wengi wakapata elimu. Asante.